Na mambo vipi mwanamichezo na mfuatiliaji wa Mawengi TV? Sasa iko hivi, rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said amethibitisha kuwa timu ya wananchi itaweza kufanya maboresho ya kikosi chao kwa baadhi ya maeneo katika dirisha dogo la usajili kwa kuzingatia ripoti ya klabu hiyo kupitia kocha mkuu Miguel Gamondi. Bana Engineer Hersi amesema kwamba usajili utakaofanyika utalenga kuimarisha zaidi kikosi chao kutokana na klabu hiyo kushiriki michuano tofauti tofauti ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo mwezi Novemba klabu ya Yanga watakuwa na kibarua kizito dhidi ya CR Belouizdad ya nchini ya Algeria ambayo wapo katika kundi moja na huku Yanga wakianzia ugenini katika mechi hiyo. Na mnukuu kama alivyosema, Februari ratiba itakuwa tight sana, ligi kuu na CAF Champions League. Yanga tuna nia ya kushindana na kufanya vizuri kwenye mashindano yote, na hivyo basi tutaweza kuongeza wachezaji wapya na walio bora ili kuweza kuongeza nguvu katika kikosi chetu kwenye dirisha dogo Januari, amesema Engineer Hersi Said. Kwa mujibu wa ripoti ya kocha wa klabu ya Young Africans Master Miguel Gamondi, tayari ametoa mapendekezo ya maeneo ambayo klabu ya Young Africans inatakiwa kufanya usajili, na maeneo ambayo ameweza kutoa mapendekezo ni pamoja na kusajiliwa kwa kiungo wa kati, yani central midfielder, kiungo mshambuliaji yani winga, mshambuliaji wa kati yani central forward, lakini pia pamoja na beki wa kulia yani right back ambaye ni fullback wa kulia, ambao kama wataweza kufanikiwa kusajili katika maeneo hayo, wachezaji hao wataweza kusaidiana na wachezaji waliopo kwa sasa katika klabu ya Young Africans. Mchakato wa kupata nyota hao ambao wamependekezwa na Miguel Gamondi umeanza rasmi, ambapo klabu ya Young Africans kupitia rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said amebisha hodi katika klabu ya Racing Club Abidjan inayoshiriki ligi kuu nchini Ivory Coast na kutaka huduma ya kiungo mkata umeme wa klabu hiyo ambaye anafahamika kwa jina la Dijal Abdullahi ili kuongeza nguvu katika eneo la kiungo, ambapo endapo dili hilo litakamilika, basi Dijal atakuwa mbadala wa Khalid Aucho katika eneo hilo ndani ya klabu ya Yanga Africans. Yanga inatarajia kupeleka ofa ya zaidi ya milioni 299 kuweza kuinasa saini ya kiungo huyo mkabaji ambaye pia ni kiungo tegemezi wa klabu ya Racing na timu ya taifa ya Ivory Coast ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 17. Lakini pia klabu ya Yanga italazimika kuingia vitani kuwania saini ya kiungo huyo ambaye pia anahitajika na kwa baadhi ya vilabu vikubwa barani Afrika zikiwemo TP Englebert Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast ambao pia wanaonekana kuvutiwa na huduma ya mchezaji huyo aliyekuwa miongoni mwa wachezaji waliounda kikosi bora cha msimu mwaka 2022 katika ligi kuu ya nchini Ivory Coast. Kwa upande mwingine, klabu ya Yanga inaangalia uwezekano wa kumsajili winga hatari kutoka katika klabu ya TP Englebert Mazembe, Philippe Kinzumbi ambaye klabu ya Yanga ilihitaji huduma yake mwanzoni mwa dirisha kubwa la usajili kabla halijafungwa, ambapo Yanga hawakufanikiwa kuinasa saini ya kiwinga huyo, na mazungumzo baina ya Philippe Kinzumbi na klabu ya Young Africans yalianza tu pale ambapo Young Africans ilipoikaribisha TP Englebert Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika katika msimu uliopita, ilibuka kidedea kwa ushindi wa magoli 3-1. Lakini bwana, licha ya ushindi huo waliopata Yanga, Philippe Kinzumbi yeye alitokea benchi na kuonekana kuisumbua safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga. Philippe Kinzumbi ni mchezaji mwenye umri wa miaka 24, lakini pia bado anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans katika dirisha lijalo, ambapo endapo Yanga wataweza kufanikisha dili hilo, huenda wakaachana na winga Jizi Ducapel Moloko ili kuweza kupisha usajili wa Philippe Kinzumbi. Hii ni Mawengi TV, endelea kusubscribe, kulike na kukomenti, lakini pia utakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zote zinazoendelea ulimwenguni.